Salatul witri katika sunna ni swala ya witri. Swala ya witri ni kama tulivyoelezea, wanazuoni watuambia, jamhuri ya wanazuoni kwao ni sunna, ila kwa Hanafi kwao ni wajib, madhhab ya Abi Hanifa kwao ni wajib. Na tukaeleza kwamba Abi Hanifa wana tofauti baina ya wajib na fardh, kwa sababu swala ya dhuhuri si faradhi, si wajib, ni faradhi. Faradhi ina nguvu zaidi kushinda kitu kikiwa ni wajib. Kwao daraja ya kwanza ni fardh, kisha ni wajib. Sisi kwetu sisi faradhi na wajibu ni aina moja, ila katika mlango wa hija. Lakini kila kitu ambacho ni faradhi ni wajib, na kila kitu ambacho kwamba ni wajib ni faradhi. Faradhi ni wajib na wajib ni faradhi, ila katika masala ya hija sisi tutofautiana katika madhhabu ya Imam Shafi'i. Lakini katika Hanafi wao daraja ya kwanza ni kitu kiwe ni faradhi, daraja ya pili ni kitu kiwe ni wajib. Kama hii swala ya witri kwao ni wajib, yani ukiata witri kwao ni dhambi. Sisi kwetu ukiata witri umeata sunna muhimu sana, sunna muakkada, sunna ambayo Mtume swalla sallam ilikuwa hakosi kuiswali, sawa akiwa mjini, sawa akiwa safarini. Na hii swala ya witri imekuja hadithi nyingi sana, lakini hatuna haja kuzi moja baada moja, darasa litakuwa refu sana. Ila ikiwa wewe itakutosha haya watosheka. Ikiwa ulikuwa watafuta umuhimu wake, sikiliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu ni witri na apenda watu waswali witri, apenda watu waswali witri. Na hadithi nyingine iko katika Musnad ya Imam Ahmad, na hadithi nyingine pia katika Musnad ya Imam Ahmad, autiru ya ahla al-Quran, swalini witri watu mnaoiamini Qur'ani, au enyi watu ambao kwamba mmeletewa nyinyi Qur'ani, yani nyinyi Waislamu, swalini witri. Na hadithi nyingine iko katika Musnad ya Imam Ahmad pia, man lam yutir falaysa minna, asoswali witri si katika sisi. Na hii ni hadithi inatishia sana kuonesha ukikosa kuswali witri kama umekubali kutokuwa kwenye grupu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Daud na Ibn Majah na Tirmidhi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad amaddakum, Mwenyezi Mungu amewapa nyinyi ni kipawa. Amaddakum kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbuka mahdhura. Ndio pale saa ingine ukamsikia mtu sema madad ya fulani, sema haifai. Mwenyezi Mungu amesema kullan numiddu haulai wa haulai, kila mmoja twampa madad. Sasa na wewe unamwambia na hiyo madad uliopewa ni pana mimi. Wajua kuna watu sijui kwa nini hawaelewi shirki ni nini. Ukimwambia mtu madadi ya fulani, anakuambia hii shirki, haifai kumwomba madadi la Mungu. Sasa haifai kumwomba ila Mungu, haifai kumwomba ila Mungu. Na hadithi sahihi, Mtume swalla sallam alimwambia Ibn Abbas, alimwambia ya ghulam idha sa'alta fasalillah. Hufai kumwambia mtu naomba kazi, haifai. Naomba chakula, haifai. Mtume alimwambia kijana mdogo, idha sal, ukiomba. Hakusema ukiomba nini, ukiomba, maana yake tusiombe. Lakini sasa wewe mwenyewe utaingia katika akili, kuna mambo hayaombwi ila Mungu. Umeyatoa wapi wewe? Kwa nini Mtume asimwambie ukiomba kadhaa na kadhaa muombe Mungu. Mingine omba nani? Kwa idha saalta, ukiomba muombe Mungu. Wa idha sta'anta, ukitaka msaada fasta'in. Lakini ukitaka kuinua mzigo, utakuweka kwenye kitu, unamwambia mtu bosi, fanye nini? Nisaidie. Sasa kwa nini simwambie Mungu, Mungu wewe nisaidie na mimi gunia ile nyongoni? Wende utamtuma kijana, mwambie nenda kwa jirani, mwambie tusaidie na sisi chumvi, ingawa siku hizi hakuna. Siku hizi sio hata kuomba na chumvi, hata kuomba na maina hakuna. Waweza kukaa na jirani wewe humusi hata jina lake aitwa nani? Na Muislamu unaonekana tu kwa msikiti, salamu alaykum, wewe umeenda msikitini. Wewe jina lake yeye akuwa hamuoni kama. Sasa watu kwa kukosea kufahamu, ukimwambia mtu madadi ya fulani, kwamba hey, shirki hiyo umemwomba, ya akhi, kwani madadi maana yake nini? Mwenyezi Mungu amesema kullan numiddu. Hii ni aya katika suratul Isra, kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika, kila mmoja tuampa kutokana na zipawa zetu. Sasa hizo uliopewa ni pana mimi. Kama pale ukamsikia mtu amepigwa tochi, amepata senti za uvuvi, amepata senti za ardhi, kwamba bosi hela tuangalie na sisi kwa ito la rehma. Kwani mwenye ito la rehma ni nani? Allah. Lakini wewe hujakusudia jito la lile la Mungu. Mungu amekurehemu wewe na wewe ni rehemu mimi. Hatuna ni shirki ile. Wallahi watu kutoelewa maana shirki wa kutiana kwenye shirki tu. Hatari sana. Kuwa makini. Kuwa makini. Ule mmoja aliniambia, ustadh, nimeenda kwa shekhe, shekhe ameniambia nimpeleke fulana. Hiyo si shirki? Kamwambia ukaenda kwa daktari akwambia mpelekee choo. Choo na fulana mbaya zaidi? Muhammad, choo na fulana mbaya zaidi? Kwa sababu fulana anaweza kutunda yote, lakini choo chako mwenyewe uhakika fulana yako wewe umenunua tu, lakini choo chatoka kwako mwenyewe. Utampekea kama mikoyo, kama ni haja kubwa utampekea daktari. Huneni wewe ndio daktari ufanya shirki. Lakini shekhe akwambia niletea fulana, yule daktari bwana na shekhe na shirki. La ilaha illa Allah. Na aya katika Qur'ani, jamani, hii Qur'ani sisi huipiga nteu. Ya kupiga nteu ni kitu kukiweka motoni hata kisiive. Si tusoma katika Qur'ani, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yartaddu. Ya akhi, nendeni na hii kanzu mtupieni babangu katika uso, si yeye haoni? Ukimtupia ataona. Nguo hakumwambia shirki hiyo, salala kwa nguo. Na ule shekhe ataka nguo ikirudi kwako kuondoshea ile balaa uliokuweko. Wewe hutaki basi, lakini usihukumu, yani shirki. Na siku zote mtu akikwambia kitu usihukumu, muulize. Bwana, ndo na kuku mweusi, mwambie manni. Shirki ule, ataka kuku mweusi. Yaani muulize manni, nataka kufanyia nini? Ule ameniambia mimi ntinde. Sikwambia tinda mato tu. Muulize ntinde mfanye nini? Nataka utinde mbuzi ugawanye upeleke msikitini na mimi nipa takula. Amekwambia tinda mbuzi kisha nenda chini ya mti kamzike, au nenda baharini kamtose. Hapo kuna walaki. Lakini tinda ugawanye maskini na mimi pia nietee fungu langu. Tatizo gani akhi? Kila kitu ni shirki. Hakutofanyika jambo. Sasa hadithi ni inatuambia inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu kad amadakum, amewapa nyinyi zawadi, amewaongezea bisalatin, sala hiya khairun lakum, hiyo sala ni bora kwenu nyinyi kwa atakaye kusali, min humuri ni'am, kuliko kumiliki dhahabu na fedha. Ingawa hapa haikutaja dhahabu na fedha, yani kuliko kumiliki mali mekundu. Yani mali mekundu ni hayo wanyama. Zamani ilikuwa mali wanyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo, aitwa humuri ni'am, yani ni bora kuliko mali. Hiyo maana bora kuliko mali, yani mtu akinena mimi nina kiwanda, mimi nina sijui kampuni, mimi nina malori, mimi nina magari, mimi nina kadhaa, lakini hakuswali witri. Leo uliswali witri umemchapa, umemshinda.
Witri tu, maswali witri raka moja tu, ile raka moja la raka moja pia itatushinda jamanini. Basi kama alikuwa hatuswali sasa tufanye bidii inshallah, tutenia tusikose. Haya, sasa hii ni witri yaswaliwa saa ngapi? Wakati wake huingia ni wakati gani? Ukikumbuka darasa ya nyuma nilikuelezea kuna swala hazina wakati, kama wakati wake ni wa swala. Ukiiswali swala fulani wakati wa swala fulani imeingia. Swala ya witri wakati wake huingia baada ya wewe kuswaliisha. Fahamu nzuri, sio baada ya kuswaliwa isha. Kama wewe hujaswali kwako witri haijaingia wakati, ni wewe ukiswali. Kwa mfano mimi na wewe Muhammad tumesafiri. Kwa mfano wewe Muhammad umetoka Amu umekuja zako Mombasa. Kawaida ukiswali magharibi utaswali na nini? Isha. Umeswali isha wakati wa isha, umeswali isha wakati wa magharibi? Isha wakati wa magharibi. Kwa hiyo ukimaliza kuswali isha kwako wewe witri imeshafanya nini? Mimi ni mtu wa Mombasa, kwangu witri haijaingia kwa sababu sijaswali na sifai kuswali isha wakati wa bado isha haijaingia. Umeona? Huyu kwake yafaa kuswali witri kwa sababu ashaswali isha. Mimi sifai kuswali witri kwa sababu mimi sijaswali isha, na mimi sifai kuswali isha kwa sababu wakati wa isha haujaingia. Yeye amefaa kwa sababu yeye ni msafiri. Sijui mmenifahamu hapa? Kwa hiyo swala ya witri wakati wake huingia baada ya wewe ukimaliza kuswali isha, sio kumemaliza kuswaliwa. Wewe umeswali isha. Ikiwa wewe bado hujaswali isha, wakati kwako haijaingia. Ikiwa wewe umeswali isha, kwako wakati umeingia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.